Sio kitu kizuri. Sasa anachobaki saizi Trump, anachobaki yeye ni kuanza kufanya vitu kutaka kuprove kwamba alichokiamua kiko sawa na kiko sahihi. Sasa tayari anaanza kutumia hasira katika maamuzi ya vita. Sasa ukishatumia hasira katika maamuzi ya vita, umefeli. Ndio hiyo utaanza kupeleka watu ovyo, utaanza kuongea maneno ambayo hayaendani. Tarehe 6 inavyosemekana, wataalamu wa masuala ya uchambuzi wa kisiasa wanasema hakuna kitu kitakachofanyika, ni kutupotezea muda na kutuishia watoto zetu. Tetesi zinaingia ndani. Peter Hegseth anafanya biashara kupitia makampuni yanayojihusisha na masuala ya silaha, kwamba tayari kumbe hii vita inaonekana wakuu wa serikali wanafaidika, ndio maana wanafanya wanavyotaka kufanya. Na wachambuzi wa masuala ya uchumi na matumizi ya fedha wanasema fedha iliyotolewa na iliyotumika ni uongo, haiendani na hesabu. Maana kuna wapigaji hapo wako wanapiga. Sasa ndio vita hiyo. Sasa haya mambo yote ambayo yanaendelea sasa hizi, mtu kama Trump, mtu kama Netanyahu hakufikiria, kwa sababu techniques ambazo wao wanazitumia ni techniques za kuchonganisha serikali na watu. Sasa hii mambo imewageukia wao. Over 7 plus million watu wamejitokeza kuandamana kwa sababu gharama ya maisha imepanda asilimia kubwa sana. Hawa ni watu wa chini ambao wanategemea mshahara kila siku, na ndio maana wakasema inakuwaje tuko kwenye vita alafu matajiri wakubwa wa Marekani wanaendelea kuongeza fedha double. Sasa inaonekana ni faida ya watu wachache, maafu maumivu ya watu wengi. Ndio maana nakwambia tunapoelekea saa hizi ni tuombe Mungu vita viishe. Irani wana changamoto kubwa sana na wao kule, kwa sababu kila siku ni kushambuliwa na wao wanashambuliwa pia. Gharama ya maisha imeenda juu, ndio maana serikali inajitahidi kukava kwa kuwaongezea pesa kidogo kidogo wafanyakazi ili Thailand, Philippines, Sri Lanka ni kutembea kwa miguu, ni kutembea kwa miguu. Gari hazifanyi kazi huko, mafuta hakuna. Na kesho tarehe 1 Russia anafunga usambazaji wa gas na mafuta duniani. Ulaya asilimia 80, Ulaya asilimia 80 wanatumia gas na mafuta kutoka kwa Russia. Spain na Italy kidogo wanatumia mafuta kutoka Algeria. Na kidogo hii Norway ndio inasaidia Denmark, inasaidia Netherlands. Sasa ni asilimia kidogo, haitoshi. Haitoshi. Sasa haya mambo ikiendelea, nadhani mmeona ripoti huko Tanzania wanasema wamebakiza mafuta kutoka oda na yaliyopo yanaweza akachukua siku 61, 64, miezi miwili hiyo, miezi miwili, maana ni huu wa 4 na wa 5 reserve inaisha. Uingereza huko usiseme, Ujerumani hapa ni vilio kila siku. Sasa bei, gharama ya maisha imepanda kila sehemu. Uchumi wa dunia unategemea asilimia 80 bei ya mafuta. Watu wameanza, makampuni Ulaya yameanza kufukuza watu kazi. Hii ni vita ya mwezi mmoja. Vita ya mwezi mmoja. Vita ni gharama. Vita ni gharama kubwa sana. Ndio maana unaona Marekani inapendaga vita vya kushitukiza, ikupige pa pa pa, imalize iondoke. Sasa hii vita haikwepeki. Gharama imekuwa kubwa. Trump kaanza kuchanganyikiwa. Kachanganyikiwa kwa sababu gani?
Ameingiza nchi kwenye hasara ambayo haikuwa na maana yoyote ile, sababu ripoti kutoka CIA ilimwambia bana, hapana, hii vita achana nayo. Yeye akaghaili, akapeleka vita, akapeleka nchi kwenye vita, japo kuwa jopo kubwa la Marekani na viongozi wa serikali walikuwa wanaamini kabisa kwamba Iran hawezi akaresist the first week of the war, hawezi akamaliza wiki nzima kwenye vita. Ndio maana ya siasa hizo, lakini mpaka saizi nadhani wamejishuhudia wenyewe kwamba okay, vita imefika sehemu ambayo hatuwezi tena kuishabikia. Unapaswa kuomba hii vita ishe. Wapo matajiri wanafaidika, kuna wewe sasa ambaye unategemea kazi za kila siku zitasimama kwa sababu uzalishaji wa bidhaa unasimama kwa sababu hakuna oda, hakuna oda, buyers hawanunui kwa sababu transportation imefungwa. Ndio hiyo umesikia Spain wamemwambia Marekani hataki anga yake itumike, walimnyima bezi. Spain wametangaza anga zisitumike, ndege zisipite. Sasa tayari inakupa bisa picha kwamba okay, tunapoelekea hii vita madhara yake ni makubwa sana. Vifo lazima vitokee. Actually hiyo ni normal kwa sababu ni vita, ni bomu linapigwa, missiles zinatumika, ballistic missiles zinatumika, suicide drone zinatumika, Lucas drone zinatumika, MQR MQ-9 zinatumika, USF-16 18, Israel 18 zinatumika. So automatically lazima watu watakufa. Haijalishi wanakufa watu wangapi. Tadanganya, lakini reality unajua wewe kwamba watu lazima wafe. Sasa huu ugumu wa Israel kuendelea kushambulia huku na huku kumemdhoofisha na kusababisha uhaba wa wanajeshi. Ndio maana kwenye troops ya underground yeye amesema hawezi akatoa wanajeshi wake kwenda kuataki Iran. Kwa sababu gani? Uhaba wa wanajeshi, hana wanajeshi, hana wanajeshi wa kugawa makundi wa north huko waende kumzuia Hezbollah hapa katikati, aje na hawa watu wa Iran, hawezi. Haiwezekani hiyo. Huo ni mfereji mmoja tu wa Hormuz mpaka ametufikisha leo hii. Marekani imeamua kwamba watajitoa kwenye vita, watasimamisha vita, iwe imefunguliwa ama haijafunguliwa. Sasa unajikuta maneno yao yana wakanga wenyewe. Sasa ndugu zanguni, kiukweli vita imefika hatua pa kusema kwamba basi kila kitu kiende chini, lakini Iran ameonyesha nguvu duniani kwamba hey, sio kinyonge dadi, tuendelee tu, wale haijalishi. Ogopa kupigana vita na mtu ambaye yeye kashajikatia tamaa kwamba na lolote na liwe. Marekani wenyewe wanaamini kwamba kuna kumbe bado kumbe kama hawajafanya kitu Irani, kama vile hawajafanya kitu. Kwanza ndio kama vita inaanza sasa, ndio kwanza vita inaanza sasa, mashambulio makubwa ndio yameanza kufanyika sasa hizi, na hakuna mtu anategemea mpaka sasa hizi Iran anaweza endelea kurusha tu misaili zake. Nobody expected that. Hakuna mtu aliyofikiria hivyo. Bara mpaka sasa hizi tumefika kwenye hiyo hali. Wamarekani huko wamekiwasha, Israeli huko wamekiwasha, hawataki serikali iendelee na hayo mambo. Irani wananchi wanasema hakuna kusalenda mpaka tufe wote ama tushinde. Tofauti ya wananchi hao Israeli na Wamarekani wanaandamana ili serikali itoke madarakani iache vita. Irani wananchi wao wako barabarani, ebane, hakuna kusalenda mpaka tufe sisi wote. Unapata picha kwamba okay, watu washachoka dadi. So hapa ndipo tulipofikia.